Kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa na vyote Wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, mimi wake milele.
Pendwa, tiba zinapata huduma ya afya. Tunaimba wimbo na wimbo wa mwisho. Baada hapo dokta anakuja. Kuna emergency kidogo imetokea, kwa tuendelee kuwa wavumilivu. Kuna makumi.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Wapendwa katika Kristo na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Na furaha kuwa pamoja nanyi katika jioni ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi kuanzia Jumapili tulipoanza na siku ya leo ambayo ni Sabato takatifu tunapofanya tamati. Nashukuru Mungu kwa miujiza ambayo ametutendea. Nashukuru Mungu kwa mkono wake ameweza kuonekana katika mikutano hii. Nashukuru Mungu kwa sababu atazidi kutupigania katika maisha yetu. Tumepata emergency kidogo hapo nje, lakini tumeona mkono wa Mungu, maana ameweza kutenda kwa ajili ya mtoto wake ambaye ana tatizo. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku zote unapomtegemea Mungu unapata ushindi. Usije mkakata tamaa. Nimekuwa kwenu hapa kwa siku hizi zote, nimekuja kuwatia moyo kwamba umtegemee Mungu wa mbinguni na usije ukakata tamaa. Mungu yu pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Yesu anaporejesha ufalme wake kutupeleka nyumbani, shida zote zitakoma, madhaifu yote yatakoma, magonjwa yote yatakoma. Hata mimi wazazi wangu walifariki, ndugu zangu na dada yangu, baada ya kufanyiwa operation, mama, kaka yangu na baba yangu wakafariki. Najua siku moja Yesu atakaposhuka na mawingu na malaika, sauti ya parapanda, waliolala katika Kristo watafufuliwa mara ya kwanza, watamlaki Kristo mawinguni, na sisi tulio hai tutabadilishwa kufumba na kufumbua, na tutamwona Bwana wetu anaporejea kutoka mbinguni. Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17 imenakili mambo haya. Nitakuwa na furaha nitakapoonana na wapendwa wetu. Ndugu na rafiki ambao umefika hapa kwa mkutano hii, semina za afya, ni kwamba ujisikie uko nyumbani, ujisikie uko katika ndugu na dada katika Kristo, maana katika semina hizi imekuwa ni semina ya kufana sana, maana tumeonyesha zaidi jinsi ya kuweza kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa wageni ambao wameweza kufika, naitwa Dr. Kefa Omari Otuori, ni mshauri, ni counselor, ni mwalimu wa marika, peer educator, na pia ni daktari. Nimesomea vyakula, tunaita natural therapy and nutrition and herbal medicine. Nimefanya kitu kinaitwa natural pharmacology and pharmacognosy. Nimesomea miti, naweza kuambia inatibu nini hata kama sijui jina lake la kisayansi. Ni kwamba anaweza enda porini, nikiona mti najua, maana nimesoma anatomy and physiology ya binadamu, nimesoma anatomy and physiology ya miti, na uwezo kwa kukuambia kwamba mti huu unatibu ugonjwa fulani. Tumeenda kumuona mgonjwa ambaye ako na kansa ya pancreatitis, saratani ambayo ni ya kongosho. Ameenda India, amerudishwa, yuko nyumbani, na nashukuru Mungu nimeenda kumuona anaendelea vizuri, na tumeweza kuelekeza familia jinsi ya kutengeneza sharubati ya ngano. Kufikia Jumatatu wataanza kunywa ile juisi yake ambayo imeandikwa katika Healthy Juices, sharubati za afya, ukurasa 105. Unaweza enda kupata hiyo. Karibu sana. Hata hapa napata simu naona ya throat cancer. Huyo yuko Dar es Salaam, anahitaji huduma from Dar es Salaam, throat cancer. Walikuwa wamenipigia, anahitaji nimweze kumsaidia kwa sababu ya saratani. Nitamuona baadaye. Kwa hivyo wageni ambao wamefika, ni mara yako ya kwanza, tuna zawadi. Tumekuwa tukiwapa watu zawadi ya vitabu ambao walifika leo, ambao wameleta wageni. Mgeni aliyefika siku ya leo, mkono juu, nikupe zawadi. Nafurahi kukuona. Karibu sana. Come and get your gift, zawadi ya kitabu. Karibu, zawadi kutoka Dr. Kefa. Tuna tumaini la mwisho. Tunaishi katika kipindi cha kufunga historia ya ulimwengu. Barikiwe sana. Barikiwe sana. God bless you. Barikiwe sana. Nafurahi kuwaona marafiki. Barikiwe sana. God bless you.
Kuna mwingine amebaki jamani, zawadi zipo kwa ajili yenu. Asante sana. Mungu akubariki. Asante. God bless you. Asante kwa wageni ambao wamefika. Tunahitaji, kuna kitu cha afya tunahitaji kumpa, tutawapa student leader kama technical atahitaji kupata cha afya, maana tunafundisha, na pia tampa kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Unapokuwa kiongozi unahitaji kuwa Mungu amekuweka pale, unahitaji kuwa unaelewa wale wanaoongoza, na pia amani. Kuna wengine amani inavurugika, unahitaji kuwapatia. Ukiwa na amani moyoni, na utasambaza hiyo amani kwa watu wengine. Na geuza mwelekeo wako wa afya yako kuelewa jinsi ya kudhibiti magonjwa. Tutampa hiyo, na pia tutahitaji pia na nini uongozi wa chuo pia tutawapatia zawadi kitabu moja moja ili Mungu aweze kuwabariki. Na karibu sana ambao ni mara ya mwisho, neno la mwisho ni la muhimu sana. Tunazungumzia mambo ya afya na ninakuja kumuinua Yesu Kristo ambao ni tabibu mkuu na mishonari wa kweli ambaye alichukua nyakati nyingi kuhudumia wagonjwa katika dunia hii. Yesu alishuka duniani akija akazaliwa na kaishi kama mtu wa kawaida, akasaidiana katika kupiga randa, na akiwa na miaka 33 alikuwa anahubiri, akifundisha na akaweza kufanya kazi kubwa duniani. Huyu Yesu ndiye aliyeniweza kuniokoa mimi ambaye siku moja nilikuwa pembezoni mwa barabara nikisikiza udaku wa watu. Nilikuwa bado mdogo mdogo, nikiwa na kando ya barabara, mtu mmoja akaja akaniambia, ondoka hapo ulipo. Nikaondoka nikatii. Nilipotoka tu sikuenda hatua 100, gari ikaanguka pale pale nilikuwa nimesimama na watu wakafa, lakini mtoto mdogo hakufa aliyekuwa kwenye ile gari. Ni kwamba Mungu alinusuru maisha yangu ili nije kukutia moyo kwamba uweze kumtegemea muumbaji wako. Unaposoma Mhubiri 12, kijana uweze kumheshimu Mungu katika ujana wako kabla zijaja siku za hatari, utakaposema la, ama ningewezaje au ningeweza kufanya hivi. Una nguvu sasa, weza kufanya kazi ya Mungu. Una nguvu sasa, endelea kufanya kazi ya Mungu. Na una nguvu sasa, soma uweze kupata elimu. Nimesoma, nimefanya, mi kila siku nasoma. Hata nimeenda katika nini ya China niweze kusoma jinsi ya kuweza kufanya ile kuangalia inaitwa reflexology. Nasomea hiyo, naweza kukuguza sehemu. Baba mmoja alikuwa na stroke mwaka mzima amelala, nilimuguza tu mara moja nikamfanyia massage kule Dar es Salaam na akaamka. Mke wake akashangaa. Sio mimi nilimponya, ni Yesu alipitia mikono yangu midhaifu. That's why we lift up Jesus. Katika maisha yetu tumtegemee Yesu ambaye ni tabibu mkuu. Change your lifestyle. Achana na kula vyakula vinaleta madhara katika miili yako. Tumefuata kanuni 8 za afya, tunaita New Start. Kwa wale wageni, New Start ina mwanzo mpya, inamaanisha namba 1 nutrition. Nutrition, lishe. Mwanzo 1:29 Biblia inasema mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Mungu alipoumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, kabla muumbe mwanadamu akaumba mimea. Enda soma Mwanzo sura ya kwanza, utaweza kuangalia uumbaji. Mungu akaumba vyakula, Akatengeneza kwa ajili yetu tuweze kuwa na afya njema. Akasema kwamba katika Mwanzo 1:29, mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Katika mbegu hizo ndio tumewaletea almond hapa, tumeleta walnut, tumeleta mbegu za maboga ambazo zinasaidia katika kusaidia seli, virutubisho, zinc na selenium ambayo inahitajika kwa watu ambao wana shida ya magonjwa mbalimbali. Akatupa mboga katika Mwanzo hiyo inasema mbegu, mboga na matunda. Mungu huyameesha majani na maboga kwa matumizi ya binadamu na wanyama. Unaposoma Zaburi 104 fungu la 14, Mungu akaweka yote kwa ajili yetu. Tumekuwa tukijifunza katika kanuni zile 8, lishe, mazoezi, maji. Tukapata kwamba daktari wa mazoezi yuko, mtaendelea atawafanyisha mazoezi, lakini kumbuka jambo hili, maji ni muhimu katika mwili wa binadamu. Ezekieli 4:11 inasema na unywe maji kwa kuyapima nusu ya ini mara kwa mara. Maji inatibu magonjwa 40. Tukaelezea jinsi maji inavyotibu magonjwa mbalimbali. Uweze kutumia maji katika ukiwa ubongo wako ufanye kazi vizuri. 85% ya ubongo ni maji, 70% 78% ya mwili wetu ni maji. Tunapoteza glass 1.5 liters, na kwa hivyo unahitaji unywe maji. Ndio ukianza siku anza na maji, maji ya vuguvugu. Minze masebu kwa Kisukuma, kwa Kijaluo pima morumar, kwa Ikegusi amache liberera, kwa Kinyarwanda amaze ashushi, na kwa Kipsigisi nasema bechelolonget. Ni katika lugha mbalimbali napokuwa na safiri. Na katika Kiswahili nasema unywe maji ya vuguvugu, damu yako ni ya vuguvugu. Unapokunywa maji unatibu magonjwa mbalimbali. Je, una UTI? Kunywa maji. Kama unaumwa na kichwa, kunywa maji. Kama una shida ya figo na nini, maji imechangia. Watu wengi hawanywi maji hadi wawekewe drip hospitali. Maji inatibu magonjwa 40. Hata Naamani alikuwa na ukoma, akaambiwa nenda ukajichovye Yordani mara 7. Kwa imani unapojichovya, kwa imani unapotumia vimiminika, unapata uponyaji. Maji tibu magonjwa 40. Hata mtu akiwa na saratani hanywe maji salama, maji yanayotoka kwenye chemchemi kwa miezi 3, siku 90, na kutumia sharubati ya karoti, atapata uponyaji. Weza kutenga muda wako wa kupumzika. Mungu akafanya kazi siku ya 7 akapumzika, Sabato takatifu akapumzika kutoka kwa kazi yake. Na sisi tunapoenda katika upumziko lake, tunahitaji tupumzike kutoka kwa kazi yetu. Na je, wajua katika mbingu mpya na nchi mpya binadamu wote watakuja mbele za Mungu siku ya Sabato. Kila binadamu, mwezi mpya na mwezi mpya na kila mwezi wataenda mbele za Mungu. Isaya 66:22, pumziko la pekee. Na Yesu atakaporudi duniani, hata kazi yangu ya daktari itaweza kukoma. Ni kwa sababu gani? Magonjwa yote yatakoma, kila kitu kitakoma. Na waimbaji waliweza kuimba. Mwimbaji yule aliweza kuimba mwanzoni, aliweza kuimba. Ni kitabu cha Ufunuo 21 fungu la kwanza hadi la 4. Inasema, na nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka juu mbinguni, maana ya kwanza ya nchi ya kwanza na mbingu ya kwanza ilikwisha kupita. Yohana akaonyeshwa Yerusalemu mpya ikishuka, ambayo Yesu atakuwa pamoja na wanadamu, nao watakuwa pamoja naye. Atafuta kila chozi. Inanitia moyo. Baba yangu aliweza kulala. Mama yangu alipofariki baada ya kufanyiwa surgery nikiwa niko Dar es Salaam, nikaambia madaktari asifanyiwe hadi nifike, lakini walifanya. Na baada ya masaa 6 akafariki. I went to depression for 6 months. Mke wangu tu ndiye alijua sehemu niliyokuwa. Nikawa siku moja Mungu kaniambia, Takaa katika upweke huu because I loved my mom. Niliteseka mamangu akiuza makande pamoja na uji. Tumeteseka na yeye akiuza nafaka, nikienda kusoma hadi tulipokuwa vizuri. Nikamwambia mama, pumzika sasa, sisi tutaweza kukutia, sisi ndio tutakulinda. Nikamwajiria mfanyikazi. Siku moja alitaka kukatwa miguu, that is 2013, mguu paja lake imetoboka. Hospitalini wakasema atakata miguu. Nikamwambia mwezi mkata mamangu miguu. Wadudu walikuwa wanatoka, saratani imesambaa, hii mguu unaona mfupa wa njano. Nikamwambia madaktari, kazi yenu ni kuangalia progress anavyoendelea, kazi yangu ni kutoa tiba. Nakwambia Mungu alileta nyama, hata walijaribu grafting ilikataa, lakini Mungu akashona, Mungu akaishi. 2004 nikifanya missionary work mara ya kwanza kwenda Rwanda, Mungu akatenda muujiza, nikarudi nyumbani. Alipata stroke. Baada nilisomesha mchumba wangu akamaliza chuo, akaolewa. Mama aliposikia taarifa ya habari, maana mimi ndio I applied kwenda ye chuo. Nilisubiri miaka 5 jamani. Wengine hapa juzi kuna kijana amekunywa penye tulienda, wale tumeenda kuona ule mgonjwa kule kwa saratani. Kuna kijana alijinyonga kwa sababu ya mpenzi wake, yani mchumba wake. Akina vijana, akikuacha achika tu. Endelea na masomo, fanya kazi yako. Mungu atakuletea mwingine. Kwani ulizaliwa na yeye? Ulizaliwa peke yake. Hiyo ni afya akili. Nawaambia kina dada, kina mwingine anakuambia unakataa kula, kula chakula na ulale. Ati wengine unajua wako boyfriend na girlfriend, sio fiancé. Mimi alikuwa ni fiancé, mchumba. Nilikuwa na kwao siku moja, si baada ya kuniacha ameolewa. Siku moja naendesha gari kule, mvua inanyesha, nikakutana ananyeshewa. Niko na kazini wangu pale, nikasimamisha gari, kulia yeye mbele, get in. Alifreeze, lakini nikampeleka hadi nyumbani kwao kwa gate. Tenda wema, nenda zako. Sasa amekufanyia hivyo, mwingine atamwagia maji? Hapana. Mungu ameweka wewe duniani uweze kuwa baraka kwa wengine. Hata utakapoumia, muombe Yesu. I'm telling you my friends, wengine wamekata tamaa, wengine wamekunywa sumu. Niliwaambia juzi mama alitaka kuua familia yake yote, lakini aliponipata akamwita, nikamwambia call your husband, akaja. Akawafanyia counseling, baadaye nikaenda kwao, wanaishi vizuri. Trust in God. Don't trust in man, trust in God. Heri kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Sasa hivi divorce is high katika dunia. Wana talaka talaka. Mwingine naona Bill Gates alisema alijutia kufanya divorce. Umeona kwenye mtandao akisema akiona mpenzi wake huyu mwingine. Haya, ni kwamba tegemea Mungu. Na wapeleka katika hiyo trust in God, change your lifestyle. Fanya detox kama una sumu ziko mwilini utakuwa vizuri. Leo nilikuwa nizungumzie juu ya lishe ambao nimeelekeza katika hayo. Na katika 47:12 Ezekieli inasema, Aliwapa mti kando kando ya mto, majani yake itakuwa ni tiba, matunda yake itakuwa ni chakula. Ezekieli 4:9 inasema changanya ngano kidogo, mtama kidogo na kunde kidogo na kusemeti, ujitengenezee mkate kadri utakapolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula. Katika celebration tumezungumzia celebration. Celebration, watu wana celebrate, si ndio? Birthday wana celebrate, kupita mitihani, si ndio? Mungu ametupatia vyakula. Katika celebration tumezungumzia hiyo. Leo tulikuwa tunazungumzia juu ya nutrition ambayo ndio hiyo nawapeleka, ambayo na pia S stands for social support. Social support, unahitaji umsaidie jirani yako, unastahili kumsaidia mtu ambaye ni muhitaji. Ndio maana hata mimi nilimsaidia fiansi wangu baada kunifanyia hilo, nikambeba kwenye gari, maana alikuwa ananyeshewa. Mungu unyeshea mvua. Kama Mungu kwa sababu Wakristo peke yake angekuwa na katika shamba ya Wakristo peke yake ndio mvua inanyesha. Ingekuwa inyeshi kwa wale watu ambao hawamchi Mungu. Mungu ni wa upendo. Kwa hivyo ananyeshea mvua popote, hata kama umemkosea anakunyeshea, maana anakupenda na upendo wa milele. Take your time, take your time, give your life to Jesus Christ and he's going to guide you. Mboga mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia. Leo niweze kuzungumzia jinsi ya kuimarisha mifupa kwa njia ya chakula. Katika kuimarisha mifupa unahitaji calcium na vitamin D. Ota jua la asubuhi. Hata chakula chote, mimea yote inapata vitamin D, inapata photosynthesis katika kutengeneza chakula chao. Kwa hivyo unahitaji jua, ota jua, unahitaji kutumia almond, unahitaji broccoli, unahitaji chia seed, unahitaji kuweza kutumia mboga mboga. Wale ambao wana shida ya mifupa, karoti na cabbage. Una baba yako, ndugu yako anaumwa na shida ya mifupa, cabbage na carrot inasaidia kuimarisha mifupa. Ndio maana ya lishe. Unahitaji katika lishe, unahitaji vitamin, unahitaji carbohydrates, unahitaji protini kwa kujenga. Tuweze kuangalia kwa mifupa. Ya pili, blood support. Ukihitaji damu, kuna wengine damu imepungua, kuna wengine wako na anemia, kuna watu walio na shida ya damu. Damu inapopungua, carrier ya oxygen ni iron, ambapo tunahitaji iron, madini chuma. Kwa hivyo ukitaka kutengeneza support ya blood unahitaji iron pamoja na vitamin C. Vitamin C inapatikana kwa mboga mboga na matunda. Hasa maembe ina vitamin C nyingi kuliko machungwa. Kwa hivyo unahitaji uchanganye, unahitaji tini. Tini unapokula na tunda la kiwi pamoja na beetroot. Beetroot inakuwa kama ni viazi ya nyekundu nyekundu. Ukiona kitu chochote chekundu, unajua binzari manjano ni nyekundu. Ile binzari manjano mnajua ni nyekundu, maana iko na iron ya kutosha. Enda uloweke binzari manjano kwenye kitambaa cheupe, uchovye kwenye maji, utaona itakuwa nyekundu because of iron. Kwa hivyo ni nzuri kwa ajili ya kusapoti. Kwa hiyo binzari manjano, pilipili hoho, machungwa, unaweza kutumia hiyo kwa blood support. Wale ukitaka kutengeneza DNA, vinasaba, kuimarisha, unahitaji kula tikiti ambayo vitamin C na folic inasaidia kwa kutengeneza vinasaba. Kwa hivyo hata mama kabla abebe ujauzito, siku mtaoa na kuolewa, msilete watoto kiajali ajali duniani. Mnahitaji mjiandae, unasema next month we are going to conceive. Ukitaka baby boy, girl, twins, mimi nitakwambia jinsi ya kupata kibiolojia. Mapacha tunatengeneza pia mapacha kwa kutumia chakula, au kama wewe katika familia yenu ampati mapacha, unaweza tengeneza mapacha kwa kula magimbi, soya beans, passion carrot na nanasi na vitu vingine nitakuelezea bwana mkifika siku hiyo. Lakini na Unajua mimi nafanya consultation hata kwa njia ya simu 10 minutes ni $100. $100 shilingi ngapi ya huku? Nafanya hivyo, lakini nyinyi free. Na hata mzazi wako kama anaumwa, bora umekuja kwenye hii seminar free. Huwa nalipisha saa zingine nawahurumia, nakwambia toa kiasi fulani basi, au ni free kama mzazi wako anaumwa, ndugu yako, maana umekata ticket, kuna ile ticket wanakatanga unaingia kwenye mikutano, si ndio? You pay, you have paid by coming to this, okay? Aya, kwa hiyo utaweza kutumia ukitaka immune support, kuimarisha kinga yako, unahitaji vitamin A na zinc. Vitamin A na zinc. Mbegu za maboga zipo, tuna Brazil nut, tuna walnut ziko, tuna mbegu mbalimbali ambazo tuko nazo hapo. Kwa hiyo unaweza kula mbegu za maboga, unahitaji kula nyanya, pilipili kichaa. Ni kichaa kweli kweli, ni dawa. Inatibu vidonda vya tumbo, ilisaidia katika kipindi cha corona, maana ina vitamin A, C na K. Vitamin kwa ajili ya immune support unahitaji vitamin A. Yeah, kwa hiyo unaweza kutumia hiyo na mboga mboga. Unahitaji kuweza kutumia viazi lishe vya njano. Nyinyi hamjui viazi lishe vya njano ni tiba, ina beta carotene, inatibu macho. Kama una shida ya macho, huoni mbali, huoni karibu, achana na sukari. Sukari na phosphate, sulfur, chokaa, kemikali kama 9 ama 12. Kama una shida ya macho, acha sukari. Utatumia nini? Asali daktari. Na nini tena? Sukari guru ambaye tunaita jaggery sugar. Na alafu utafanyaje? Viazi lishe vya njano na mchicha unachemsha tu dakika chache tu hivi, unakula kama ugali na mboga. Nakwambia wiki mbili utaona macho yako yanang'aa. Kama yanakuwa mekundu yatakuwa meupe kama ya sungura. Kabeji robo na karoti sawa saba una extract kwenye juisa ya juisa, unakaa vizuri. Mungu ametupatia vitu hivyo. Na ukitaka kujua kwamba we ni mgonjwa, una shida, unahitaji urekebishe, angalia vitu vifuatavyo. Kupata gesi mara kwa mara, kichefuchefu, kila chakula kidogo, unasikia fatigue, kuchoka choka, bloating, ama unasikia kichwa, wengine unasikia huna nguvu, unakuwa na halitosis na constipation, ngozi yako inaanza kuharibika. Anza kunywa maji tu. Maji peke yake itakutibu mpaka ushangae. Kama unaumwa na hedhi kila wakati mchango, kunywa maji ya kutosha. Ota jua la asubuhi. Unajua, ota jua mwezi mmoja na unywe maji. Kama unaumwanga na cramps itaisha. 30 minutes unaota jua. Haya, nimeendelea kuelezea kunywa marozela machoya ya kuongeza damu. Inaongeza damu, inaosha mirija ya uzazi, inasaidia macho, inashusha sukari, inashusha pressure, inasaidia kifua, matatizo ya upumuaji na mengine mengi. Ya, unasikia headache, back pain, unasikia kulambalamba sukari. Ukiona lambalamba sukari ni shida. Jua kwamba unahitaji. Mood swing, ukiambiwa kitu kidogo tu unakasirika. Shida iko. Osha tumbo yako utakaa vizuri. Ukiona mtu anakasirika, usimkashifu, usimnene vibaya, ni mgonjwa kama mgonjwa mwingine. Msaidie. Kwa hivyo itakuwa vizuri. Mungu ametupatia chakula. Chakula ni chochote cha kunywewa au chakula. Anything liquid or solid for the benefit of your system, rejuvenating your cells, na pia kukusaidia growth na kukinga magonjwa. Tulizungumzia hizi zote kwa siku hizo, lakini hata hii peke yake kama ulikosa yote, hii umepata, usikose. Maana Mungu ametupatia vyote kwa ajili yetu. Kama mtu ana swali lolote ataweza kuuliza. Anyone with a question, Daktari is here for you. Now from Sunday, Jumapili pekee kuanzia asubuhi hata ukifika saa 12 naona wagonjwa Njiro kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jumatatu, God willing, I'll be in Singida.
Jumanne nitakuwa Mwanza. Mapenzi ya Mungu akitendeka. Kuna mtu mmoja niliwahi kumtibu tezi dume, alikuwa afanyia operation, nikamwambia hakuna haja ya operation. Nyanya inafanya operation na kitunguu saumu na cinnamon Ceylon na vitu vingine. Alipona. Ameletea wagonjwa hata wa kifafa. Kifafa inapona. Mathayo 4:23 utapata pale. Haya, swali kwa daktari.
Daktari, na maswali machache hapa. Kwa na wimbi kubwa la watu kutumia piko ile kupaka,
Ndio.
hivyo nina asilia kama hiyo.
Nyeusi.
Yeah.
Asante sana.
Lakini pia swali la pili, na hii shida sijui ni ya wanaume kuwa na matiti, lakini pia wadada wengine kukosa kabisa matiti. Ndio.
Ndio.
Shida ya tatu, kuna ile shida ya watu nakuta naotaota vinyamanyama hivi, ile shida sijui na nini, pia tusaidie tiba yake. Lakini pia kuna ile shida ya watu mwili wake mzima yupo kama vile ameungua, yani vile mtu alipokuwa nyama nyeupe inaonekana hivyo. Kuna watu wengine huwa wanakuwa kwa namna hiyo, sijajua shida pia inasababisha.
Inaitwa vitiligo. Yeah.
Ndio. Lakini pia hii pilipili kichaa umesema kwamba ina vya tumbo. Sijajua kwa kuna watu wengine wakitumia pilipili inakuwa inawasumbua kwenye kifua. Sijajua hapo issue yake inakuwaje, tusaidie kwa hilo.
Asante sana. Katika kupona ugonjwa wote duniani, kitu cha kwanza unahitaji connection with divine power. Unapokuwa connected na mbingu na pia physical, mental and spiritual through obedience to heavenly laws. Katika uponyaji wowote unahitaji kuenda kutegemea divine power. Ndio katika fungu letu kuu hapa tulikuwa tumesema Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la tatu ambalo linasema tuzisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asameaye dhambi zote na aponyaye magonjwa yote. Kwa hivyo utakapokuwa unategemea Mungu utapata uponyaji. Wale watu wanaokuwa na matatizo ya vitiligo unahitaji B vitamins pamoja na zinc, selenium na kutumia sharubati ya ngano utaweza kutengeneza, itakusaidia wale waliokuwa na shida ya ngozi. Na wengine ambao wanaota matiti wakina boys or men, ni matatizo ya hormone ambapo tunaangalia katika mashine yetu pale itaangalia hormone, unapata zile za kike zinakuwa more hormonal imbalance. Na vyakula tunayokula, chips, mayai, hasa mayai ya kisasa yatakuletea hiyo. Unapata mtoto, nimeenda huko Dar es Salaam Bahari Beach pale, nilikosea nyumba, nilikuwa naenda nyumba ya mtu mmoja, nilikuwa naenda kumuona, nikaenda kwa ya Muhindi. Nilipofika pale, binti wa miaka 11 ana matiti makubwa, ni mnene. Ni kwa sababu ya vyakula tunayokula vimechangia lifestyle. Basi ukiwa na shida kama hiyo, you need to balance kwa kutumia, unahitaji kula hizi mbegu, mbegu mbalimbali. We kula mbegu ufuta, vigani, mbegu zote bora ni mbegu ambayo inatoka shambani. Ufuta, alizeti utaweza kusaidia. Sawa sawa. Tuna almond, tuna walnut, utakuwa vizuri. Na ingine ni gani? Yeah? Madogo kwa wadada. Ndio nikasema kabla muoe na kuolewa mujipange. Sio mnapata tu wengine mama hajakula vizuri ndiye mtoto atatoka hivyo. Ni Hata kwenye Biblia kabla Samsoni azaliwe, mama yake alipewa vitu, ni mnadhiri wa Mungu, akaambiwa usinywe pombe, vileo na vitu vingine. Hata sisi ni wanadhiri wa Mungu. Yeyote amemwamini Kristo kama mwokozi wa maisha yake ni mnadhiri wa mbingu. Ni you are an ambassador. Wewe umetengwa na Mungu ukahubiri wengine waje kwa Yesu. Kwa hivyo ule vizuri, ndio maana tumekuwa na juma la afya. Kwa hivyo mama, before you get pregnant, kula vizuri, magimbi, nachemsha miogo ya kuchemsha, si ya kukanga. Nyinyi mnapenda vitu ya kukanga kanga. Sisi tulikuwa nakula viazi lishe na uji, and I used to be number one kwa shule. Yaani nakumbuka tulikuwa nakula ugali wa mtama na mahindi ya njano kilo mbili mbili, yani ratio kama gorogoro 5 5, mnaita visado, visato dano 5. Nilikuwa naenda kusaga kwetu, babangu akiwa na miaka 82, he used to cook for me. Nikitoka Dar es Salaam nimerudi Kenya, ananiambia we ni mgeni. Ananipikia, najikaza tu, anapika tu bana, sitaki kumkwaza. Lakini kesho yake na wai mapema, mimi ndio nimeprepare breakfast kwa sababu asija akanipikia. Kwa hivyo we used to do that. Kula vizuri. Na unaona mtoto akizaliwa anapewa matone ya vitamini A kwa ajili ya kinga. Vitamini A tunapata kwa carrot. Ndio maana nimempatia mtoto miaka 5 tangu azaliwa hajatembea, alikunywa carrot mwezi mmoja akatembea. Mwingine amepinda kama upinde uti wa mgongo pale, anaitwa nini? Buongwa. One month ako sawa. Mungu ametupatia. Mule vizuri vijana. Hata ukitaka kufanya vizuri shule, kula vizuri. Yaani kila kitu umesoma, hata hiyo mambo mtihani ikija unakuja tu. Wacha ikuje hiyo mtihani, tandika kama maji, unapita tu. Sawa sawa, usiwe na woga, basi kula vizuri. Kuna anything? Kuota vinyamanyama. Unapoota vinyama na ile majipu na chunusi, damu imechafuka. Osha. Kukunywa maji, kutumia sharubati ya limao. Hapa nimekuja na limao na machungwa, hiyo ya njano, waonyeshe juu. Limao na machungwa. Unaona? Hiyo ukitumia inatibu magonjwa 126, unakunywa kwenye maji ya baridi. Inafanya kazi. Asante sana. Kuna mwingine pale nyuma? Yes.
Asante dokta kwa mafundisho mazuri. Ningependa kuuliza katika masuala ya mental health, kwa maana kwa watu ambao wanapata major depressive episodes, ambao wanapitia anxiety, stress na vitu kama hivyo.
Depression, yes.
Yeah. Na vitu kama hivyo.
Wasaidike namna gani?
Ndio.
Passion, carrot na nanasi itawasaidia. Hiyo namba 1. Namba 2, wanahitaji kunywa rosemary, tuko nayo hapo. Rosemary tea. Unakunywa, nikisema rosemary tea ni rosemary, maji moto na asali. Nikisema cinnamon tea, mdalasini, asali na maji. Usiende kuweka tea leaves, ni hiyo. Kwa hivyo atatumia hiyo. Ya tatu anahitaji kutumia sage, S-A-G-E, sage. Utaipata wapi? Enda Shoppers uangalie, kama hakuna nitafute, nitakupatia. Nitakuagizia Nairobi. Namba 4, St. John's Wort. Namba 5, passion flower. Maua ya pasheni ni dawa ya watu wa afya ya akili. Ukileta hata mwenda wazimu atapona. Tutamwelekeza. Mradi sapa yake saa 9 mchana. Chakula cha jioni atakula saa 9 mchana, kufikia saa 1 ubongo ni chakula kime digestion imeisha, ubongo inaanza kupanga faili zake na anapata muda wa kupumzika, wa kulala. Ataamka kama ako faili ziko fresh, kama nini umefanyia nini, kompyuta inapoharibika inaenda kufanyiwa nini? Haya, umeshaelewa lakini asante sana. Mengine nipo, dawa zingine tunazo, zingine mnayo sokoni.
Na nini? Yeah? Piko. Oh, samahani. Mtu ambaye anatumia piko, unatumia piko, si tena inarudi inakuwa ile. Samahani, hata piko imeleta magonjwa mengine, mwezi kujua. Siwezi kumtaja. Kuna mke wa mtu mmoja hawezi akaona jua, walienda kujipaka paka hizo madawa. Sasa akionana na jua, jua inamchoma, yuko ndani kwa ndani, mfungwa. Ukiwa na mtu kama, ukitaka kutengeneza nywele yako, kuna mazoezi unafanya. Na pia unachukua mayai ya kienyeji, unatoa ile yolk yake. Haya, unachukua activated charcoal, unachukua ginger, unachukua black seed na castor. Natengeneza, inachukua 21 days. Kila siku natikisa, inakuwa kwenye cold kitu dark. Tunapofanya kama tincture, utatengeneza mafuta ya kupaka na uweze kula vyakula vile, utakuwa vizuri. Mengine unaniona inbox. Haya, sababu ya muda. Mwingine
Nilikuwa nataka kuuliza kwamba swali la kwanza, mtu ambaye anang'ata kucha atumie dawa gani aweze kuacha? Lakini swali jingine, kuna watu wanatoka na udenda mara kwa mara.
Wanatoka na udenda.
Udenda. Yes.
Okay.
Lakini pia na wale wanaoshindwa kuongea vizuri, wasaidiaje na tiba hizi za asili?
Ya mwisho sijasikia.
Mtu anayeshindwa kuongea vizuri.
Okay, thank you so much. Uking'atang'ata vidole umepungukiwa na madini. Kuna wengine wanakosa na madini. Kwa hiyo nang'ata. Kula karoti, kunywa sharubati ya karoti. Sawa sawa. Kunywa rosemary, passion carrot na nanasi. Kunywa juisi yake, uwe mwaminifu 21 days. Wanaotoka na udenda, kuna watoto ambao wako na cerebral palsy. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje? Cerebral palsy. Kuna mwingine mtoto akizaliwa shingo inaenda hivi, iwezi ijatengamaa, ukienda hivi inakaa hivyo. Wengine anapochelewa mama kujifungua, yule mtoto anakunywa maji taka. Kwa hiyo anahitaji kupewa ile activated charcoal, itamsaidia na anywe juisi ya carrot na passion carrot na nanasi, na anafanyiwa massage central nervous system, uti wa mgongo. Na kuna watoto ambao wanachelewa hata kuongea, passion carrot na nanasi, na wakunywe sage, rosemary na chamomile, chamomile. Utaenda uangalie Google at your own time and read about it. Kwa hiyo wanapatiwa hiyo, na sisi tuna dawa zetu tunawapa, na uji wa mchicha, mbegu za mchicha, nafaka nyeupe. Tuna nyekundu, nyeupe, ya njano na nyeusi. Napenda nyeupe, ina zinc, selenium, niacin, folate, manganese, copper. Copper ni kwa ajili ya madini, mishipa na kutoa ile sumu huru tunaita free radicals. Mengine mengi. Kunywa ile uji tunayo pale kwenye gari. Jumapili karibu Njiro. Kama una ndugu yako popote duniani, tunatuma dawa na DHL na sijui gani ingine, tunatuma popote duniani. Lakini hapa unakuja kwa miguu mpaka Njiro. Unapanda daladala si ni 600 tu. Tuko hapa na pia unaweza kuwasiliana nasi. Kwa hiyo ataweza kutumia hiyo na kufanyiwa massage. Ukitaka kutengeneza mafuta ya massage, karafuu, enda duka la dawa, nunua ile glycerini. Unajua ile glycerini ukilamba ni tamu. Siwezi kuelezea inatengenezwa na nini, lakini we chemsha na karafuu, umetengeneza mafuta ya kuchua. Mtu ameparalyze, ana kifafa, ana matatizo ya moyo. Mtu akiwa na shida ya moyo anazimia. We chukua kitunguu saumu, weka karibu na pua, anaamka in 3 minutes. Muweze kuwa nayo. Usikose kuwa na kitunguu saumu na vitu vingine.
Asante. Kwa hivyo utaweza kutumia hiyo na utakuwa vizuri. Mengine mengi uliza daktari, yuko kwa ajili yako. Ndio.
Nina swali moja kwenye ugonjwa wa kisukari. Najua kwa dawa za hospitalini mara nyingi hautibiki. Vipi kwenye dawa za mitishamba?
Inarivasika. Inarivasika. Vile una reverse. Si sukari, ukiendesha gari kwenda mbele, ukitaka kurudi nyuma una reverse. Yaani unarudi penye sehemu ulikuwa unahitaji. Kwa hivyo na mwili wa binadamu, anatomy and physiology ukisoma, mwili wa binadamu una uwezo wa kujirudisha katika hali yake. Kwa hivyo it is reversible. Type 2, na utaweza kutumia nini? Mboga mboga zote kasoro kisamfu, kamua juisi yake. Maharage yale machanga, chemsha, weka rock salt, Himalayan salt tunayo hapo. Hiyo chumvi ina madini 89. Unachemsha yale maharage, unakunywa ile juisi na juisi ya ngano. Sio ngano unanunua dukani ya kupika chapati, mbegu zile unaziotesha, ikifika siku ya 7 ina virutubisho. Ukihitaji vidonge vyake, ukihitaji powder yake inaitwa green hemoglobin, dawa ya kisukari. Kula mboga mboga inaitwa nderema, Basella alba. Hiyo mboga ni nzuri sana mtu wa kisukari. Anahitaji kula nini? Anahitaji kutumia uwatu, fenugreek. Kiswahili ni uwatu, kwa Kihindi inaitwa methi. Utaweza kutumia hiyo. Anahitaji mdalasini wa Ceylon, tuna mdalasini wa Ceylon, basi sukari inakuwa reversed. Jamani, be patient. In 3 months, wengine 21 days, wengine 28 days, wengine 3 months, wengine 6 months, wengine 1 year. Naambia kwaheri sukari. Lifestyle. When you change, everything changes. Ndio ipo. Wewe ndio uamue.
Daktari, kama sijakumbuka kusahau, jana ulituambia kwamba leo utakuja kuelekeza kuhusiana na rangi za matunda na vitu ambavyo vinatibu. Unaweza ukatusaidia kwenye hilo?
Okay, wacha niseme muda umeenda. Mulikuwa wapi hao wengine mkuja siku zote? Okay, haina shida, hiyo ni by the way. Rangi ya kijani ni kwa ajili ya kupunguza. Kama unataka punguza kitambi, vitu yote ya kijani, mboga mboga, matango, epo ya kijani, karela. Shida ya tumbo yote inahusika na kitu cha kijani na iko na fiber. Kazi ya ufumwele ni kuweza kufanya usiweze kupata magonjwa kama bawasili. Kijani. Umenielewa? Nyekundu tunapata kama nyanya iko na kitu kinaitwa lycopene. Lycopene ambayo inakuwa kwenye nyanya inasaidia kufight, kupigana na magonjwa kama saratani. Kwa hiyo ukihitaji, ukila na nyanya pamoja na parachichi una increase lycopene katika nyanya. Nizungumzie tu moja moja uweze kuelewa. Ya njano, anything ya njano tunapata kitu ya njano na ina kitu kinaitwa ina anthocyanin pamoja na ya zambarau inakuwa na hiyo anthocyanin kwa ajili ya kinga pia. Na orange inasaidia macho na kinga ya mwili. Mengine mengi we have some time kwenye group yenu tutapitia uongozi, mtakuwa mnasoma, tutawatumia pale mnasoma, na pia ukiwa na swali utaweza kuuliza. Kwa sababu ya muda jamani, tunahitaji na sisi tupumzike. Ni moja katiba ratiba, we need to rest. Let us rise up. Wale wageni ambao wameweza kuwa pamoja nasi na mmepata zawadi ya kitabu, na tunawakaribisha, endelea kushiriki pamoja nasi. Na nyinyi ambao mtaenda kule Central, kama kuna wageni muwapeleke kule Central.
Wale wote wengine wataenda Sakina, make sure enda na rafiki pale aweze kujua mnasali wapi. Karibuni sana, na kuna maombi tuliweza kuweka. Don't go, tunaomba ombi la mwisho jamani. Ya mwisho inakuwa ni ya muhimu. Okay. Tumalize kila kitu ili uende kupumzika. Tuna maombi yaliwekwa kwenye box hili. Kama ulikuwa na ombi, kuna kitu umekuwa unaombea for long and you need God to answer your prayer, wameweka kwenye box. Kuna wengine ambao wajaweka kwenye box na wako na jambo la kuweza kuweka mbele za Mungu. Jioni ya leo Mungu anaenda kujibu maombi yetu, na pia wewe ambao hujaweka, kuwa na imani katika moyo wako, iwe ni box ambapo umeandika maombi yako kwa Mungu wa mbinguni. Yeye aonaye sirini atakubariki. Atanitumia tu mimi kama chombo kuwasilisha maombi yetu mbele zake. Kwa hivyo tuweze kuwa na wakati huu tunaenda kuomba. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu, unifunze. Naomba kiongozi aje na mlezi, wote watatu mtashika hii. I'm going to pray. Mtashika hii boxi. Moyo wangu ukajae furaha na tumaini, namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nitoe hatari. You'll hold. Mwiwa mkubwa kwa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha hemponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Tunaenda kuomba kwa ajili ya maombi haya, lakini Roho wa Mungu ananiambia kuna wengine hawajabatizwa ndani ya maji mengi. Naomba ambao hawajabatizwa, naomba siku moja waweze kubatizwa ndani ya maji mengi. Yesu atakaporudi tuweze kwenda mbinguni. Natamani zote jinsi tumekuja katika semina hii, Yesu atakaporudi twende zote mbinguni. Na safari ya kwenda mbinguni Unapomwamini. Nikodemo akamuuliza Yesu atazaliwaje mara ya pili? Yesu akamwambia, usipozaliwa na maji na Roho, usipozamishwa ndani ya maji, kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Ilikuwa ni siku ya Sabato kama ya leo, nilipokuja katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, na ilikuwa nikisali full gospel, lakini Roho wa Mungu alikuwa akiniongoza kila siku usiku, ananiamsha saa 9, nikaweza kujifunza juu ya Sabato na nikaweza kuamka nikaja. Ilikuwa ni siku ya Sabato, nikaja kanisani, nikabatizwa, nikaingia katika darasa la ubatizo kujifunza zaidi Biblia. Baadaye nikawa kiongozi wa vijana kanisani. Nimekuja tu, lakini Mungu akaweza kuniinua na nikaweza kuweza kufanya kazi hii. Vivyo hivyo na wewe ambao ukimwamini Kristo, kama yule mwovu wawili waliokuwa wamewekwa msalabani, aliyemwambia Yesu nikumbuke katika ufalme wako, akamwambia tonight tutakuwa na wewe paradiso. Na yule mwingine alisema kama wewe mwana wa Mungu jiokoe na utuokoe na sisi. Yesu anatuita kwamba twende kwake. Anyone, kama hujabatizwa, I'm going to pray for you a special prayer. God is going to bless you and they will organize ubatizwe. Kama hujabatizwa, mkono juu. Ndani ya maji mengi. Ubarikiwe sana pale. Mwingine, as we close our eyes, tunapofunga, asante sana, barikiwe sana. Mwingine tena, kama hujabatizwa ndani ya maji mengi, you never know what God requires of you. May God bless you, my friends. Mimi nilibatizwa ndani ya maji mengi, na pia ninapoenda kila mahali naambia watu, ukitaka kumfuata Kristo niweze kuweza kumjua na kuweza, na nitawapatia, naenda kuandaa zawadi zenu. Njoo hapa mbele. I want to, mtakuwa, you are special. Njoo, I'm going to pray for you here. On my right side, ninatoa wito wa pili. Kama una ndugu yako, mzazi, mtu yeyote anayeumwa, come on my left side. Simama kwa niaba yake hapa upande wangu wa kushoto. Una ndugu anayeumwa, by faith God is going. Come on my left side. Kama una ndugu, hata wewe kama hujisikii vizuri, njoo hapa mbele. Wewe mwenyewe una ndugu, una rafiki anaumwa, unawiwa kusimama, just come on my right. Wale ambao wanahitaji ubatizo upande huu, viongozi watafanya kwa ajili ya ubatizo wenu. Nitafurahi sana mnapobatizwa, na Mungu atakupatia. Kila mtu ako na talanta yake. Karibu hapa. Wala una ndugu, yes, come on this side. Hapa kama unahitaji special prayer, kuna kitu umeomba muda mrefu Mungu, just stand here. If you want special prayer, be this side. If you have anything you have been praying, be on this side. You need something to God. Jesus is here tonight. Hapa, if you have something special unahitaji, unaombea. Thank you. Hapa kama una ndugu na anaumwa, na kama hata wewe unaumwa, be on this side. This is special prayer. There is something, mimi sihitaji kujua hicho kitu. Umekuwa ukiombea jambo fulani, be on this side. We are going to pray. Have faith and be strong and be courageous. Kitabu cha Joshua chapter 1. Tunaenda kusoma hiki kitabu na wasomea nyote ambao mpo hapa mnaosikiliza sauti hii. Hii ni neno langu la mwisho kwa ajili yenu.
Inasema Joshua chapter 1 verse 4. Joshua chapter 1 verse 7 to 9 inasema, only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. Litafakari, uwe imara na hodari, ushikie yote mtumishi wangu Musa aliyekuamuru. Na sisi leo neno la Mungu linatuamuru, be strong and be courageous. Usiturn kushoto au kulia. Na Mungu amesema kwamba utakuwa prosperous, utafanikiwa popote utakapoenda. Verse 9, verse 8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate it day and night, that you may observe that according to do all that is written in it. Yani neno hili, kitabu hiki cha Torati, ukitafakari usiku na mchana. Neno la Mungu unao kwenye simu yako, ulitafakari usiku na mchana. Have I not commanded you? Verse 9. Be strong and be of good courage. Do not be afraid. Usiogope. Nimekuja kukuambia kwamba usiogope. Nor be dismayed, nor for the Lord your God is with you wherever you go. Mungu wako, muumba wako aliyekuumba, yuko pamoja nawe popote uendapo. Be strong. Be strong, youths. Be strong. In your education, work hard. In the word of God, meditate. Your parents, your guardians, respect them. In this college, respect the authorities and do what is right. God has promised He will be with you wherever you go. Let us pray. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tumekuja mbele zako tukisema wewe ni Ebeneza, maana umekuwa pamoja nasi katika siku hizi ambao tumejifunza juu ya kanuni za afya, kanuni 12 ambazo zinaleta tiba katika miili yetu. Tunapofuata kanuni hizi na kuweza kutegemea neno lako na kula inavyostahili na kunywa inavyostahili, vimiminika kama maji ambayo inatibu magonjwa 40. Baba yetu, nimewaletea watoto wako ujumbe huu, umewabariki, umewaongoza, wameweza kuelewa. Naomba Roho Mtakatifu azidi kuwafundisha wanapojihudhurisha mbele zako kusoma neno lako usiku na mchana, wanapokutegemea kila wakati. Bwana, umeahidi utakuwa pamoja nao, utawalinda na kuongoza. Yesu Kristo, wewe ni tabibu mkuu na mponyaji mkuu. Umesema katika Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la 3, tusisahau fadhili zako ewe Mwenyezi Mungu. Wewe usamehe dhambi zote na uponyaye magonjwa yote. Yesu, watoto wako wamesimama upande wangu wa kushoto, wamesimama kwa ajili ya ndugu zao wanaoumwa. Yesu, ilikuwa ni siku ya Sabato kama ya leo, katika Yohana sura ya 5 uliyemponya mtu aliyeugua kwa miaka 38, na ikawa ni siku hiyo ukaleta uponyaji. Nami Mungu umeniongoza kuelekeza vitu wataweza kutumia iweze kupunguza maumivu katika miili ya wanaoumwa. Mungu wabariki, kwa maana wamekuja mbele zako wakijua wewe tu ndiye Mungu mponyaji. Mungu wabariki wanaposoma, wanapoingia na kutoka, uweze kuwa pamoja nao. Wazazi wao, walezi wao, ndugu zao, jamaa zao, uweze kuwabariki. Mungu wa mbinguni, watoto wako wamekuja mbele kwa imani, wana jambo lao mbele zako. Umesema katika Isaya 1:18, njoo tusemezane, ingawa dhambi zako ni nyekundu kama damu, taisafisha iwe nyeupe kama